Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji, tusikilize neno la Mungu kutoka Injili ya Mathayo sura ya 25 aya 14 hadi aya ya 30. Wakati ule Yesu aliwaelezea wanafunzi wake mfano huu. Mtu aliyetaka kusafiri aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na uaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na uaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na ulegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakakokuwa na kilio na kusaga meno. Neno la Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo, kama ilivyo kawaida yake, anafundisha juu ya ufalme wa Mungu kwa mifano mbalimbali. Na leo hapa tumesikia mfano huu ambao yatupasa tu utafakari vizuri ili tuweze kupata ujumbe ambao tutaona unamuhusu kila mmoja wetu. Talanta zinatolewa kwa watu watatu tofauti. Hapa tunaambiwa kila mmoja alipewa kadiri ya uwezo wake. Kwa hiyo hapa neno la msingi ni uwezo ambao kila mmoja anao. Na huyu bwana aliwajua vizuri watumishi wake. Alijua uwezo wao upo wa kiasi gani, na akawapa kadiri ya uwezo. Yule mwenye uwezo mdogo zaidi alipewa talanta nyingi kwa sababu uwezo wake wa kuzalisha ni mdogo. Akapewa talanta 5. Yule mwenye uwezo wa kati alipewa talanta 2 kwa sababu uwezo wake sio mkubwa sana wala sio mdogo sana, yupo katikati, akapewa talanta 2. Na yule mwenye uwezo mkubwa kabisa alipewa talanta 1 kwa sababu uwezo wake mkubwa katika moja angeweza kuzalisha zaidi kuliko hata yule mwenye 5, kwa sababu mwenye 5 uwezo wake mdogo, angeweza kuzalisha zaidi kuliko huyu mwenye uwezo wa kati, kwa sababu hiyo alipewa talanta 2, ana uwezo wa kati. Hivi huyu mwenye talanta 1 angezalisha zaidi. Sasa yeye kumbe alijiweka katika nafasi mbaya, kwa sababu alijijua uwezo wake kwamba ana uwezo mkubwa, kwa hivi alitarajia kupata zaidi yeye kuliko yule mwenye uwezo mdogo. Hivyo kosa lake likawa pale kwa kuangalia mwenzangu kapewa nini, mbona ana uwezo mdogo kapewa kikubwa zaidi, mbona ana uwezo wa kati kapewa kikubwa zaidi kuliko mimi, mimi ndiyo nilitakiwa nipewe zaidi. Kwa hivi Uwezo wake mkubwa aliopewa akautumia vibaya, akaingia katika shida. Na bwana wake alijua uwezo wake, ndio maana alimwambia kwamba mimi niliamini kwamba wewe ungeweza zaidi hata kuwekeza kwa watozao riba, ungeniletea faida kubwa, maanake ungefanya zaidi. Sasa kwa nini umefanya kidogo? Na yeye anaonyesha kwamba kumbe uwezo alionao anautumia vibaya kwa kumdhihaki na kumtukana bwana wake kwamba nilijua kwamba wewe unakusanya usipotawanya. Sasa ametumia lugha mbaya, ameonyesha kiburi, ameonyesha majivuno. Hapo ndipo alipokosea. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu amempatia kila mmoja wetu karama, talanta, kadiri ya uwezo wake. Usihangaike na uwezo wa mwingine. Fanyia kazi uwezo wako. Mungu amewekeza kwako. Kile unachokijua wewe na unachokiweza wewe ni rasilimali ambayo Mungu amewekeza kwako. Itumie vizuri. Usihangaike kutumia nguvu zako, muda wako kwa kufanyia kazi rasilimali ambayo Mungu hakuwekeza kwako, kawekeza kwa mwingine. Wala usijilinganishe. Ukijilinganisha unamkosoa Mungu. Sisi tulio wengi tuna tatizo hilo, tunajilinganisha. Na wakati mwingine tunajiona bora zaidi kuliko wengine, na tunashangaa wale ambao tunaamini sio bora zaidi wanafanikiwa, na tunabaki na manunguniko, tunatenda dhambi, tunamlaumu Mungu. Kumbe kile ulicho nacho wewe kama karama kinakufaa wewe katika kujali alichowekeza Mungu kwako, ili kikitumika vizuri kitakufaa wewe na wengine. Ukifanyia kazi karama ya mtu mwingine hutafanikiwa. Na hilo ni tatizo kubwa. Wengi tungependa tuwe na karama ya mwingine. Tunadhani kwamba wenzetu wengine wana karama kubwa zaidi kuliko sisi. Ni dhambi mimi kuanza kuamini kwamba mwenzangu ana karama kubwa kuliko ya kwangu. Hiyo ni dhambi. Mimi lazima nijali karama niliyopewa na niitumie vizuri. Nikidhani kwamba mwingine amepewa karama kubwa kuliko mimi, nitaanza kuifanyia kazi ile na sitafanikiwa, na nitaingia katika tatizo la chuki, tatizo la wivu, na nitaanza majungu, nitaanza kuongea mambo mabaya kuhusu yule kwa sababu nimejilinganisha. Na kawaida wale wote wenye tabia ya kujilinganisha ndio huongea vibaya sana juu ya wengine, ndio hujenga chuki na ndio huwa na wivu. Ndugu zangu, tuheshimu na tujali kile ambacho tumepewa na Mungu. Walichopewa wenzetu tukiheshimu na tuwaache wakifanyie kazi. Tulichopewa sisi tukiheshimu na tukifanyie kazi, ili tuweze kuwa watumishi wema na waaminifu na tuingie katika furaha ya Bwana wetu. Watu wengi hawana furaha katika maisha kwa sababu tu ya kujilinganisha, kwa sababu tu ya kutaka kuwa kama mtu mwingine. Kumbe tuwe watumishi waaminifu, tutafurahia furaha ya Bwana wetu kwa sababu tumetumia vema karama alizotupatia na tukazijali. Tumsifu Yesu Kristo.